Sawa, tuhamie kwanza kwa mlalamikaji. Mimi sina cha kuongea jamani, nilishaongea sana. Tumpe nafasi daktari hapa, vipimo ndo vitamaliza kesi.
Alafu nahisi kama amemnunua daktari.
Una uhakika gani wewe bwabwa?
Wewe usiniite bwabwa mimi.
Jamani, tunaomba itifaki izingatiwe. Daktari, tunakupa nafasi. Bila kuzungumza uongo wala kupepesa macho, mimi ndo nilienda kuchukua jukumu la kumpima huyu bibi na kumchunguza. Faili lake nalo. Huyu bibi ni kweli amefanyiwa kitendo cha unyanyasaji. Bwana Samueli, wewe kama mtuhumiwa unapewa nafasi ya mwisho ya kujitetea.
Hii kesi imejaa hujuma tupu. Taarifa zinazotolewa na daktari ni taarifa za uongo. Inaonekana kabisa dhahiri kwamba daktari amenunuliwa. Anatoa taarifa za uongo huyo.
Daktari, unamsikia huyu kaka anavyotufyula?
Ndo kufanyeje huko?
Anaongea ushuzi mtupu kwa sababu daktari ametoka kwenye hospitali yao. Leo anasema mimi nimemnunua. Nimemnunua kwa pesa gani? Hizi taarifa zinazotolewa hapa ni za kweli na hazina mashaka yoyote.
Hakuna taarifa ya kweli hapo, ni udanganyifu mtupu. Dr. Martha, kwa hiyo umeamua kumuuzia kesi huyo bibi kizee?
White, tuheshimiane, mimi sio bibi kizee.
Wewe ni bibi kizee tu.
Yaani ni bora uniite mshangazi.
Kwa ushangazi gani uliokuwa nao wewe?
Hakimu, nadhani ni bora tu umalize kesi kwa sababu kwa shuhuda niliyoitoa mimi inatosha kabisa kumsweka jela huyu mpuuzi.
Aisee, usinitukane, mimi sio mpuuzi wewe.
Hii anaongea nini huyu bwabwa? Usitukane wewe, una alimasi kwenye kishundu.
Achana na mimi wewe.
Jamani hebu keleleni. Last decision huwa naifanya mimi hakimu. Kwa hiyo sitaki mtu yeyote aonyeshe hali ya kuharakisha kesi ishe. Bado kesi inaendelea. Tumpe nafasi ya nyongeza mtuhumiwa.
Ndugu hakimu, mimi nadhani mtuhumiwa hana nyongeza zaidi ya yale ambayo ameyazungumza. Kwa kumsaidia tu atoe ushahidi unaojitosheleza ambao unaonyesha kabisa dhahiri kwamba yeye hahusiki na tukio hili la ubakaji.
Tunakusikiliza mtuhumiwa.
Hapana hakimu, mimi sina ushahidi mwingine zaidi ya huo ambao ameutoa daktari mwenzangu, na yeye kaamua kupindisha maneno, ameongea uongo, hali ya kuwa inajulikana kabisa kwamba huyo bibi sijamfanyia tukio lolote la udhalilishaji.
Dr. Martha, uzito wa kesi unahamia kwako na inaonekana kabisa hii kesi inaenda kuishia kwako. Sasa tunaomba utupe faili la vipimo vinavyoonyesha kwamba huyo bibi amefanyiwa tukio la udhalilishaji. Asante sana hakimu. Toka mwanzo mimi nilisema na nukuu kwamba hakuna ubabaishaji wala hakuna kupepesa pepesa macho. Taarifa nilizozitoa mimi ni sahihi na hazina mashaka ndani yake. Uzuri wake nimeambatana na mganga mkuu Dr. Dani, yupo hapa. Baada ya kuchukua vipimo kwa huyu bibi nilimkabidhi. Kwa hiyo naomba yeye asimame aongee chochote kuhusu hizo taarifa na faili analo pale. Mr. Daniel, popote ulipo, naomba nikupe nafasi ya kutoa ushuhuda.
Asante sana hakimu. Nikilichunguza faili hapa kwa umakini naona linaonyesha details za vipimo na uchunguzi wa bibi kizee.
We ishia hapo hapo, nimewambia mimi sio bibi kizee. Tuheshimiane.
Aisee mama, mbona unakuwa na fujo kiasi hicho? Hebu tulia basi tumalize hii kesi tuondoke. Tulishakwambia toka mwanzo, aliyeandika hili jina amekosea.
Sitaki, bora uniite mshangazi.
Hakimu, naomba nirudie.
Endelea dokta.
Details za vipimo na uchunguzi zinaonyesha kwamba bibi kumradhi, mshangazi amefanyiwa tukio la unyanyasaji. Oh my God, mmeamua kunipoteza kabisa, si ndio? Dr. Dani, Dr. Martha, mmeamua kumtetea huyo malaya, si ndio?
Jiheshimu White, mimi sio malaya, sawa?
Okay, by the way, niko tayari kwa lolote. Kama haki yangu ipo ipo tu.
Haki ipi? Cheupe tu wewe. Nahitimisha hii kesi kwa kusema kwamba bibi kizee, samahani, kumradhi, mshangazi, umeshinda hii kesi kutokana na ushahidi unaojitosheleza.
Hilo jina silitaki.
Hivyo ni wakati wa kusoma hukumu kwa mtuhumiwa.
Mtuhumiwa atatumikia adhabu ya kifungo cha miaka 30 jela. Yaani hadi hapo atakuwa amenivurugia mfumo wangu wote wa maisha. Nina miaka 32 sasa. Naenda jela miaka 30. Sintatoka nikiwa nimezeeka.
Tutaenda kuzeeka wote baba.
Wanaohusika, hakikisheni mtuhumiwa anapelekwa sehemu anayostahili.
Mimi naijua sehemu ya kumpeleka huyu mpuuzi.
Sehemu gani? Huyu apelekwe gereza Kitonga nikamnyoshe mimi mwenyewe.
Aisee, kwa nini msinipangie gereza lingine? Kwa sababu sitaki kabisa kumuona huyu bibi kwenye macho yangu.
Kitonga inakuhusu.
Hapana, hata hivyo Kitonga panamfaa.
Aende hapo hapo Kitonga tu panafaa.
Utaenda kutumikia adhabu yako Kitonga.
Mbuzi ndo kashafia buchani kwa muuza supu hivyo. White, tukutane Machakos. Afande Kwicho, mimi nakuapia hiki kichwa mnato tukikichekea chekea, tukikichekea chekea, haki ya nani shahidi mlenda? Hii kazi si tunaikosa. Kibarua kinaota nyasi. Imagine Mkuu wa magereza angekuja hapa akamkuta huyu bwana yupo kwenye chumba cha mlinzi, hivi unajua sisi tungekuwa na kazi kweli? We bwana mdogo, bwana mdogo mwenye masharubu yalosimama kama nywele za kwapa, na kuuliza we akili zako wazitia wapi? Ideologically, physically and financially, I think you know where my mind is located. Actually, ngoja nikupe faida tu mjomba. Mimi na digrii ya kilimo na ufugaji.
Nyo, sasa sisi inatusaidia nini hiyo?
Hata mie mwenyewe nashangaa. Sasa sie digrii yako ya kilimo na ufugaji yatusaidia nini? Kwa nini unataka kutuharibia kazi? Niwaharibie kazi kwa ishu gani? Nyie wenyewe mmeshindwa kutuliza vishundu kwenye ofisi zenu, mnakuja kutembelea ofisi za watu. Kama mna dukuduku lolote la kiuchumi, la kijamii, niulizeni, mimi nitawajibu. Msinitolee macho. Kama hamna chekenueni vishundu mrudi mlikotoka. Mi kwanza manake kwanza hapo kwanza ncheke. Hasa wewe ushawahi kuona wapi mfungwa anakuwa na ofisi gerezani? We yako ni selo, wacha kujitafutia matatizo Salma. Aishe, oya oya dogo, tuheshimiane, mimi sio Salma. We Salma tu, wacha ubishi. Sasa una tofauti gani na Salma? Wanaume wenzako hapo selo huko unakuja kushobokea ofisi za watu. Angalia blaza, angalia utakuja kulambishwa dole mchana kweupe. Ah we, sijaona wa kunilambisha dole mchana kweupe hapa. Hiki kibanda kinanihusu and no one can take me out of here. Hapa siondoki. Kama mbwai mbwai. Sasa kama kuna kidume anajikubali anigushe. Sasa bwana mdogo, we vimbavu wajiamini nini? Ni kitu gani kinakufanya ujiamini kiasi hicho? Kama mkono si wenzako twauweza, twauchalaza vizuri tu. Na isitoshe hapa kiunoni zipo.
Anataka tumkwangue na risasi kwenye visharubu huyo. Hapa kiunoni zipo, naziona.
Najiona shanga hizo.
Astaghfirullah, kwicho hilo linakuhusu.
Nishalizoea hilo afande Mwantumu. Mara ya pili hii ananitukana hilo tusi. Yaani mie nina shanga kiunoni, kanga lubeta na Omari. Shua hii ni kabisa. Toka nje. Hebu toka nje. Shitoki, hiki kibanda kinanihusu. Kinakuhusu nini? Hiki kibanda anakaa askari magereza.
Mimi namshangaa kibanda cha Bikachala.
Hasa wewe ni Bikachala. Bikachala ni demu wangu. She is my wife to be. Ni mke wangu mtarajiwa. Sasa mimi sioni kama kuna shida mimi kukaa kwenye ofisi ya mke wangu. Nyie ndio mnatakiwa mgera rahia. Gera rahia.
Sijui amevuta majani gani huyo.
Wacha ujinga weye. Weye ni mfungwa, umeletwa hapa kuja kutumikia adhabu ya kifungo na sio kuja kula kidade. Unataka kula bata gerezani? Toka nje.
Hebu toka nje we.
Sitoki. We bwana we, toka nje.
Sitoki.
Huyu bwana kama ni chababu kilichomuharibu basi kakivutia kwenye kishundu. Afande Kwicho, unajua huyo mtu tunavyomchekea chekea hivi, humo ndani hatatoka. Na asipotoka humo ndani, mkuu wa magereza akaja hapa akamkuta, kazi hatuna. Sasa mimi siko tayari kuikosa kazi yangu kwa sababu ya mpuuzi mmoja tu. Tuvunje mlango. We bwana we Shemtoi, humo ndani watoka ama tuvunje mlango? Na siye tukivunja mlango kitu cha nchakali wakikalia. Vunjeni, ila hicho kitu mimi sitakubali kukalia peke yangu. Kizuri kula na wenzio, tutakalia wote. Bikachala, nadhani kazi ulionituma nimeifanya vizuri kabisa katika hali ya utulivu na imefanikiwa kwa 100%. Hivyo kilichobaki ni wewe tu kutimiza ahadi yangu. Kutimiza ahadi? Ahadi gani? Usijizime data Bikachala, tulishakubaliana nikifanikisha ukashinda hii kesi, yule kijana utamfanya awe wa kwangu, wa kwangu peke yangu. Unajua ni jinsi gani nampenda yule kaka, nimefanya hivyo kwa ajili yake. Acha ujinga we binti, umekwenda shule lakini akili zako umezifunika na wigi, hujielewi. Hivi unadhani mimi nimefanya hayo yote kwa ajili gani? Mi mwenyewe namtaka yule kaka. Kwa hiyo unanisaliti Bikachala? Ah, we mwenzangu wewe, mi mwenyewe nakitaka kile chuma, ubaya ubwela.